Bana, wewe ukiendelea kushangaa, wewe endelea kushangaa tu, lakini wenzako wanazidi kufanya vitu ambavyo vitawapeleka mbele na vitawapush. Ikiwa watu wengi wameshazoea kumuona Tanasha Donna akiweza kuimba, akitanua nyanja zake katika mziki wake, na watu wengi wakiwa wanamsifia na kusema kwamba Tanasha Donna ni mmoja kati ya wasanii ambao watafika international au ambao tayari wapo international kirahisi sana sana sana, kwa sababu ya lugha yake anayotumia, lakini muonekano wake na jinsi anavyoimba, watu wengi wakimtabilia kwamba Tanasha Donna anaweza kuja kuwa msanii mmoja mkali sana East Africa na ambaye hajaweza kutokea na kuziba pengo lake. Na haya yote hayatokei kwa sababu tu yanatokea, bali yanatokea kwa sababu ya juhudi na ubora wa kazi unazozifanya wewe kama wewe. Na ndio maana watu wengi wanapeleka maoni yao ama wanamzungumzia vizuri Tanasha kutokana kwamba na ubora wa kazi zake. Kama ambavyo pia tumeona Tanasha Donna ni bora kwa sababu hauwezi kuitwa bora bila kushindanishwa na wale watu ambao ni bora, na ndio maana sasa hivi tumeona Tanasha Donna anashindanishwa na watu kama akina Zuchu, lakini Tanasha Donna amekuwa akishindanishwa na watu kama akina Vanessa Mdee, lakini pia Tanasha Donna amekuwa akishindanishwa na watu kama akina Nandy, ambapo pia tumeona pia ukaribu wa Nandy na Tanasha Donna umekuwa ukizua gumzo na watu wengi wakitegemea ama wakifikiria kwamba kuna kitu fulani ambacho kinakuja special sana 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 sana, ambapo watu wengi wanapenda sana combination ya Nandy na Tanasha kwa sababu wote wakionekana ni wasichana ambao wana muonekano mzuri kusema za ukweli, na watu wakiwapenda kutokana na nyimbo zao. Lakini bwana, Sawa ndo nyimbo ambayo imetoka kumtambulisha ama imetoka baada ya mwisho kabisa Tanasha Donna kuachia wimbo huo, ndo mwimbo wake wa mwisho kabisa. Lakini bwana, halahala watu wengi wanajiuliza, hivi Tanasha Donna anaweza kuigiza kweli? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakiliuliza ama wakimuuliza Tanasha Donna. Je, Tanasha Donna anajua kuigiza ama hajui? Ambapo kitendawili hicho bwana, hakuna mtu yoyote mpaka sasa hivi ambaye ameweza kukitegua, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameshawahi kumuona Tanasha Donna akaigiza. Lakini tu kitu ambacho watu wengi wanahisi kwamba Tanasha Donna anaweza akawa anaweza kuigiza, kwa sababu tulimuona mtu ambaye amemtumia kwenye video Vixen ya Sawa alikuwa ameigiza katika tamthilia ambayo inaitwa Selina, ambayo inaonyeshwa pale Maisha Magic East ya DSTV, na ndipo hapo watu wakasema, aha, watu wamewezaje kumuona Nelson wa Selina kwenye video ya Tanasha Donna, ambapo akasema basi watu hawa watakuwa na combination fulani ambazo watu wakaenda viral na kusema pia Tanasha Donna anajua kuigiza kinoma noma, ambapo watu wengi wakasema sasa kama Tanasha Donna anajua kuigiza, basi inakuwa vipi siku Tanasha Donna anakutana na Gabo Zigamba kwenye tamthilia moja? Basi watu hapo sasa ndipo mjadala ulipoanza, wakasema bwana, tunataka kumuona Tanasha Donna na Gabo Zigamba kwenye tamthilia moja ambapo itapendeza kinoma noma. Bwana, hakuna mtu ambaye hajui ukali wa Gabo, lakini hakuna mtu ambaye hajui ukali wa Tanasha. Tanasha unaweza ukamuona hata asipoact vizuri, lakini kitendo tu cha kusema filamu hii yupo Tanasha Donna, hapo umeshamaliza kazi. Ategemea vitu vikubwa sana. Ambapo mkali huyo ni wa Bongo Movie, ambapo anajulikana kwa jina la Salim Ahmed almaarufu kama Gabo Zigamba, ambapo pia yeye mwenyewe lakini wiki zilizopita aliweza kufunguka kuwa yeye ni mtu anayependa sana kusoma vitabu kuliko hata kufanya starehe nyingine yoyote. Umeona sasa balaa hilo? Gabo mwenyewe anakuambia kwamba yani yeye na kusoma vitabu anapenda sana kuliko kufanya starehe nyingine yoyote ile, ambapo Gabo aliweza kuzungumza kwamba vitabu vya Shaaban Robert kwa wiki anaweza akaenda maktaba hata mara mbili au tatu.
Ambapo alisema sehemu yangu pendwa sana ninayopenda kwenda kutuliza akili ni maktaba ya taifa. Pale ndipo utanikuta nasoma sana vitabu vya Shaaban Robert, lakini sio katika kumbi za starehe, huwa sina mambo hayo. Aliendelea kusema kwamba kwa wiki unaweza kwenda mara mbili au tatu. Kwanza ni skills kuwa poa, la pili kuendelea kusoma kadri unavyozidi kuishi. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikisoma vitabu mbalimbali, hii inanifanya kuandika mambo yanayoeleweka mtandaoni, ambapo maneno hayo ameyasema Gabo Zigamba. Unaambiwa ukisoma sana vitabu unaweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaandikaga mambo ya msingi pindi unapokuwa mitandaoni. Tumeona watu wengi wakiwa wanaandika mambo ya ajabu ajabu kwenye Instagram zao, kwenye peji zao, kwenye kila kitu chao, ambapo Gabo amesema bana, hiyo yote ni kwa sababu watu wanashindwa kusoma vitabu. Je, Tanasha Donna naye anasoma vitabu kama hivyo? Kwa sababu tumemwona Tanasha Donna pia naye ni mtu ambaye always akiandika kitu Instagram tunaona kabisa ni kitu lit, ni kitu ambacho kinaeleweka, ni kitu ambacho kimenyoka. Huwezi kumuona Tanasha Donna ameandika kitu cha kipuzipuzi hata siku moja. Kama wewe unabisha, tagi hapo alafu niambie lini Tanasha Donna alishawahi kuandika kitu cha kipuuzi katika ukurasa wake wa Instagram au sehemu yoyote ile ambayo unaijua. Na hapo ndipo ambapo utakubaliana na mimi kwamba Tanasha Donna pia inawezekana ana spirit hiyo ya kusoma vitabu kama Gabo Zigamba, kwa sababu tumeona kabisa Gabo amekuwa mtu ambaye haposti ujinga hata siku moja katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipenda na wakikifurahia kutoka kwa Gabo Zigamba, kwa sababu amekuwa akionyesha vitu vya tofauti sana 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 na vitu ambavyo vimekuwa vikipendwa ama vikipendwa sana na watu wengi. Hivyo watu wengi kusema kwamba kama Tanasha Donna angeweza kuwa katika filamu moja na Gabo Zigamba, hiyo filamu ingekuwa ni noma sana, na watu wengi wakapendezewa na idea hiyo kutokana na dots mbili ambazo kama hawa watu wanafanana. Hapa Tanasha Donna, kule Gabo Zigamba. Unahisi ingekuwa vipi? Hebu andika maoni yako hapo chini kwa kusema chochote kutokana na combination hii ya Gabo Zigamba na Tanasha Donna Oketch. So mimi bwana ndio yule Da Live Trends ambaye nipo hapa kwa ajili ya kukuletea yale ma-update ambayo huwa huyawezi kuyapata sehemu yoyote ile zaidi ya hapa hapa. E bana, fanya mpango subscribe, lakini pia uturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata kideo vyetu.